Hey, yeah, yeah. Oh, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba mwana.
Minza, nimeamua kukuita hapa. Tupo watu hawa wawili. Nembo niambie tu ukweli. Yaani siamini kwa kilichotokea jana. Hivi ni kweli umeamua kabisa kuhama kwenye kampani yetu na kukaa pembeni kuanza kuandaa mipango mibaya kwa ajili kumpinga Veronica kwa NTEMI?
Yaani mimi nilifikiria umenitia kitu kizuri ambacho kitakachonikonga moyo wangu. Kumbe umekuja kuyafukunyua fukunyua mambo. Sasa ngoja nikupe ukweli sasa, mbona utaka wewe? Hivi unajua mimi Vero nilimchukiaga tokea kile kipindi kakimbilia mjini akamwacha NTEMI. Mbaba tu alimbembeleza. Sio ulikuwa shahidi wewe au mimi naongea uongo? Eh? Alafu baba watu leo hii alishajizoelea na maisha yake mengine. Alafu leo hii anakuja kumvuruga mkaka watu. Hivi unaona yuko sawa kweli au na wewe ni wale wale?
Nikuulize kitu. Hivi ni wanawake wangapi duniani kote au hapa kijijini wameachana wake zao, waume zao, hata wapenzi wao, lakini wakarudiana na maisha yakaendelea?
Wapo wengi sana ambao walishai kutengana na wakaamua kurudiana, lakini kwa hili mimi siko upande wenu kabisa.
Hivi kuna kitu gani kinakusumbua kwenye akili yako? Maana sije kuwa unamtaka NTEMI, maana sikuelewi kabisa. Unasumbuliwa na nini wewe?
Tausi, kwa kweli katika hili siko upande wenu kabisa, na msije mkafikiri labda mimi Minza naweza badilisha mawazo, siwezi kamwe. Na hata kama swala kumtaka NTEMI, si ni mwanaume? Kwani kuna tatizo gani mimi akiwa na mimi? Labda au mimi nina kasoro gani?
Vipi?
Shwari, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Hivi nyinyi mna matatizo gani? Yaani huyo nani Nyanjige nimekutana naye kule center. Analia, anapiga makelele kama mwenda wazimu. Hivi nyinyi mbona hamjatulia?
Kwanza samahani kakaangu. Najua wewe na dadangu hazihivi kabisa, yaani ni watu tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwa niaba yake umsamehe tu kwa wakati huu. Maana hivyo ulivyomuona ana matatizo yake, tena matatizo makubwa haswa yanamsibu.
Kwa hiyo ukiwa na matatizo ndio inatakiwa sentani upige makelele, yani ni kama vile unatangaza, si ndio? Yule hana akili vizuri. Na mimi yule sidhani kama tutakuja tuelewane. Matatizo? Kwa mfano matatizo gani?
Ni hili swala la Jeremia. Yaani kwa dada ndo limekuwa kabisa kigezo. Hawezi kulala, hawezi kula, Jeremia, Jeremia atapona lini? Yaani yeye Jeremia kusemea tu huo ugonjwa wake. Kwa hapo alipo hayupo sawa kabisa.
Kwa hiyo Jeremia ndo anamfanya alie. Jeremia ni nani yenu? Yaani mna uko naye? Yaani ni kitu gani kinachomfanya yeye alie kwa sababu ya Jeremia?
Yaani hata sijui nikuelewesheje.
Yaani kuna mambo mengine yanasumbua kichwa. Yaani kila kitu alikuwa anakijua shangazi yangu. Ona sasa kinachoendelea.
Sasa tuachane na hayo, hayo ni matatizo ya kifamilia yenu. Labda umemuona wapi huyo Jeremia? Kwa sababu toka amekuwa punguani mimi sijamuona na natamani hata nimuone. Labda umemuona wapi?
Mimi mwenyewe hivyo bado sijamuona. Na natamani sana nimuone na mimi alivyo. Na kingine tu kakaangu, nilikuwa nakuomba, kama utabahatika kumuona huko unakoenda, basi umkamate umpeleke mahali salama nyumbani kwao. Akiwa nyumbani inakuwa ni afadhali zaidi kuliko kukaa mtaani, anaweza kapiga watu akaumiza, alafu akaleta balaa kubwa kuliko na hilo alilonalo. Nakuomba, ni ombi langu lakini.
Poa.
Nikwambie kitu kimoja Minza, unachokitafuta sijui ni kipi. Yaani kama unamtaka NTEMI, nikupe onyo tena, ili onyo likukae akilini mwako siku zote za maisha yako. NTEMI ataendelea kuwa shemeji yako leo, kesho, mpaka ahera. Unanielewa? Yaani kama kuna pepo, sijui ni kidudu gani kinakusumbua kwenye akili yako kwamba umtake NTEMI, uachanishe na Veronica. Piga magoti, omba, likemee hilo pepo. Unanielewa? Maana unachokitafuta utakipata. Nina imani hizi siku mbili tatu kutoka hapo kijijini hujanisahau. Tunaelewana?
Oh. Unajua Tausi unanifurahisha sana. Halafu kingine, Waswahili walisema kizuri kula na nduguyo. Eh? Ni kwa nini ulete kitu kitamu halafu ke uking'ang'anie mwenyewe kula peke yako? Usi ni uchoo jamani. Mzee tunaoneana huruma hata muda mwingine. Asubuhi njema. Mimi sitaki kukuvuruga. Asubuhi njema.
Sawa kabisa. Nilijua na nilikuita hapa kupata tu uhakika wa nini kinachokusumbua kwenye akili yako. Nilijua Minza hujaacha tamaa zako. Yaani hizi tamaa sijui utaacha lini we msichana wewe. Lakini tutakuonyesha. Veronica ni rafiki yetu. Tutahakikisha tunapambana mpaka tunamrudisha kwa NTEMI. Kumbe unaweza kuwa na rafiki mnafiki kabisa, si ndio? Aha. Tutakuonyesha.
Mjomba. Hivi mjomba, unanitafuta nini mimi? Kwa nini unalazimisha mimi nafsi yangu ikuchukie wewe?
Bwana natukuelela kuli na shida kilelo.
Ina maana mjomba, uliniambia kwamba deni umeshalilipa, lakini sasa hivi unataka kufanya mwanangu ndo alipe madeni yako, si ndio?
Alegisi. Mwana wako nokanipiteni unene. Nakanipiteni lyakine. Vimbo nule hako kayu adabu.
Mjomba, usifanye ujue, unajua kila kitu. Sasa ninachokwambia ni kwamba mwanangu naenda kumchukua. Hilo deni lenu wewe na yule mzee utajua jinsi ya kulilipa. Mwanangu hahusiki kabisa katika hilo.
Alegisi ntegerekake. Unenane ahena hana namtoko kwipanga ili namane kikina kakumale kine umayo. Lelo ulize wakali haka tumuli togorobe kuyomba. Ule tokonete kine lolole. Eh? Nare chola sabo ili nakali male tatizo lyenili bado leni harakisha haraka haraka nete kine.
Yaani huwezi ukanishawishi kwa jambo lolote lile kuhusiana na mwanangu. Ulisema kwamba hili swala unalifuatilia, kumbe ulifuatilia kabisa.
Kumbuka ka Alex unene huyo namkujaga. Na unene umile wingwe. Yaki no soyo yomba miho ya chene kube. Ojimero nene keke na okujaga. Kwinga bonekini. Nare kukoya koyera paka wakula. Opandika masala sana lulu haga kunipuza getu nene kunibona nabi ni tatizo oye no kuni manangu.
Shigela best yangu ni aje bablai?
Bado upo kijijini kwetu? Unajua toka nimepata habari kwamba umeshahamia kwenye mashamba yenu ya mbali, sikuwahi kukuona tena kabisa yani.
Hivyo najua Makala, wewe umeshakuwa mtu wa mataifa ya mbali kabisa. Eh? Maana umebadilika sana. Yaani umebadilika sana wewe. Yaani kiasi cha kwamba umeshabakiza tu kuwa unaishi kwenye yale manani yale, manyumba yale magofu yale. Eh?
Acha dharau. Alafu ngoja nikupe mchapo. Unajua jana nilikutana na Jeni. Na Jeni akaniambia nimtafute Jeremia. Najua Jeremia yule shemeji yangu afa amechize. Afu ile sijui kapiga cha Arusha tena kibichi. Amedata yule. Na akaniambia nimtafute. Nikaingia sasa kumsaka, ni mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Nikamsaka, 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 nikamsaka. Sakaja mara huyu hapa. Shaona. Ile nataka kumkamata. Jamaa yake akaja, yule rafiki yake anaitwa NTEMI. Ndio tukamkamata sasa. Nini? Nikamdaka kama Stallone.
Sasa mimi mbona unanichanganya sasa? Unanichanganya. Jeremia wewe unasema ni shemeji yako. Halafu tena eti ukaenda kumkamata kama nani yule? Nani?
Stallone.
Kama Stallone. Huyo Stallone kwani ndio nani sasa?
Wewe uko wapi? Uko wapi wewe? Jeremia shemeji yake na George Babla hii. Alafu kuhusu Stallone si ni Lambo? Ndio nilivyomdaka.
Mjomba, toka nimeanza kuzungumza hakuna sehemu niliyoonyesha dharau kwako. Na kuhusu swala la kutulea mjomba, isiwe fimbo ya kutuchapia sisi, ili pale tunapoona utofauti tukashindwa kuongea. Wewe ni mzazi wetu, na kitu ambacho sasa hivi nataka nizungumze kuhusu swala la mtoto, naomba uniachie mimi, nitalimaliza mwenyewe. Kuhusu hayo madeni yenu mtajua jinsi ya kulipana. Naomba iwe hivyo mjomba. Mjomba, nakuheshimu sana.
Ila naona unijui.
Nyanda mwene ali hakwibyala gete. Yani winga kumadimilo gakwe kwenuko. Wize kwande kunipala lukilunene. Ukushika kuniwela mhayo goki kunene. Kwanza nakorwano. Yani winga kulonga kwenu kuko. Onipetukira kama yuyu ulitokwa bebe mwene kili kuyomba. Ahikanze liswala na leli shughulikiro nene ubebe utumanaka. Nayo kubocha. Twacha nankhululuke lero nacha mwampate nakachola shilebe lero nacha mwampate nakachola shibele. Ili keke na male liswala lako. Watuma kune heshimu haha. Wala kubutongiro ukashika kine. Nyantebe. Tika niko tanimanile. Wayelile shiku nyingi tebona wanijimeliwe. Leka getuja na uleke dharau. Uroleshika hali nenaha. Wichili oyo wayomba mhayo ya nyata. Yani waniwela mhayo nyatale. Kuleka kwa nyene kinini kini kitu muleji ulingira kumapala kako kwena kuho. Paka lya kanene chanulemero na kubeja tawa jana. Kura ajili ya kijinga jinga tu. Nyantole hau kaiwa heshimangu. Leka kidharau.
Wewe. Jamaa yangu wewe ni jamaa yangu. Ila mimi nataka nikwambie kitu. Acha kuvuta hii sigara. Hii sigara muda sio mrefu utakuja uvue nguo kabisa wewe. Yaani wewe umebakiza tu kuvua nguo kabisa kwa sababu wewe sasa hivi sio yule niliyekuwaga namjua mimi. Eh? Kweli? Sikiliza. Ili mimi na wewe tuwe watu wa karibu, yani majamaa wa karibu hivi na mimi na wewe. Uje uache kuvuta haka kasigara. Hapo ndio mimi tutaelewana kabisa. Lakini egeketu mimi sitokubali kabisa.
Nimebadilika nini? Hivi ndivyo nilivyo. Sawa. Alafu wewe hujui ladha.
Na ndio maana unanishauri niache hii sigara. Na hii sigara mimi siwezi kuacha kwa taarifa yako. Kwa sababu mimi najua ladha. Ndio maana naipenda.
Sasa kwa hiyo hujanielewa hiki nilichokisema.
Umeshaanza kuwa sinichi. Wewe ni mwana wangu kinoma yani, chizi wangu kinyama. Lakini umeshaanza kuwa sinichi. Kama vipi mimi najikataa? Si umekuwa na wewe sinichi? Mimi najikataa.
Sasa kwa hiyo umeshindwa sasa kunisikiliza mimi. Mimi si jamaa yako kabisa. Unashindwa kunisikiliza.
Tutagongana.
Makala.
Niteme.
Hivi kwa hali hii kabisa wewe ninapokuona hivi, unajua wewe hiyo kumbe sigara jamani ni mbaya kabisa. Hivi kweli sigara inakufanya unakuwa katika hali hii? Makosha. Wewe, yani wewe mpaka utakuja uwake hata mfa kabisa wewe. Utawaka mfa. Hali hii. Ubadilike. Ah! Hizi njemu hizi jamani. Huku tunakuwa hiki kijiji kimeshakuwa chao, sijui cha namna gani. Rafiki yangu. Ana wanakuwa wanakuja wananilishia tu, wanalisha mazao ya nyumbani. Sasa hivi humu mahindi na menyewe ndo tulikuwa tunategemea haya, sasa hivi wanakuwa wanayapunguza tu, wanalisha lisha tu.
Wewe mwanamke wewe. Unitebile siso wewe. Nakuuliza unanijua vizuri. Wewe si ndio umehusika kukaroga Kajere? Unalikubucha tuni kwaka.
Kama usinipige jamani,
Acha kujichukulia sheria mkononi, acha kumpiga bwana.
Amtoko mayo shikalile. Batiba kule kaba. Acha nimpige kabisa. Kwanza hao tutwalo kule mfumo wako.
Ntemi usinipige jamani, mimi sijakusudia, ni bahati mbaya tu.
Ukusudio bebe.
Ndio kaka, mpige kabisa ili aone thamani ya kuwa ana nini. Niache kukuadia watoto wako. Mwa mtu mzima ovyo.
Wewe je, ni wewe? Yaani leo nakumwambia maneno ya shangazi kweli?
Ndio, kwa sababu ni mchawi. Kanilogea kaka yangu. Nyie wote sasa hivi hamna thamani kwangu.
Kangirije tuje hao kule mfumo wako. Na wale wako Kajere kasipone. Utajua kwamba ntemiaka subala kalalile nuruwe melaka. Fanya haraka.
Basi nisubiri nikajiandae twende.
Ule ntumba fangu. Atindaka. Uyandaiki. Ulitoka chimelele munumba. Hafu tokoka iwe tuje na nani kule mfumo.
Basi Ntemi mwache akajiandae tumsubiri.
Tuhumayu aho wacha kuno kujera tiandalile. Akabuka kitumwa nikiki twende.
Mama mdogo, mbona wewe una huruma sana? Hivi hawa hawafai hata kwenye hii jamii. Wewe unafikiri wachomfanyia kakangu wanafaa hawa? Una huruma kweli, sijui kwa nini na wewe naye. Hebu kaka mwambie twende.
Hivi nyinyi mnajua kujichukulia sheria mkononi sio jambo la busara? Eh?
Wewe wifi wala usijali. Nenda kamwambie shangazi na kuja.
Tena ndio. Mungu awasaidie. Shangazi awapatanishe mrudiane.
Kwa kweli naona Mungu amesikia dua zetu jamani.
Yaani mnavyoongea na kurahisisha mambo. Labda tumuulize wifi. Wifi, wewe unadhani kwamba shangazi anaweza kweli kutupatanisha mimi na Ntemi?
Nene hakukumyaga. Usengi ho baba. Untemi lazima akundegeleka du. Atiko kumpinga.
Mimi najua hili litawezekana tu. Tena ukiona jambo limeanza kuingiliwa na watu wazima, mapema tu huko kwa Ntemi wako.
Jamani, kwa taarifa hizi za moto moto, hebu ivisheni haraka mgeni aenda amekula jamani. Au?
Wifi ule mayo mwale yombela. Konhana kete. Ule nanshi nyingi notali akaha kaya. Lero kempo ko tuepuka kinedu.
Ene geto ndendekela mema. No mleta kamwikwe sauti tonaleli lukwenuko. Unonsanga kuntemi.
Wifi bana, hata usiwe na wasiwasi. Hapa chakula kimeshaiva. Sema tu anaenda kukipasha akuletee ule.
Yaani uje hapa utuletee habari za moto moto, uende bila kula. Haiwezekani. Weka ule utaenda.
Wifi nalena ihaha tu. Dawa shanajile. Leo tusenga. Ilindira kiha.
Ololatiro linsanga na chaka.
Jamani.
Mbona moyo kama vile unataka kupasuka. Hizi habari oh, jamani. Aise, Mungu asaidie kwa kweli.
Ingo wankuba wankuba we tangichumu dya nyange. Nyange n'umwami munyoni ntawukuhugara. Nyange n'umwami munyoni ntawukuhugara. Nyange n'umwami munyoni ntawukuhugara. Nshiku y'umutundu muyabara ngiye bushubi kuraguza sanze inyenyeri kw'ijuru ziracura ziracurura zarayibambe nkuba. Jamani, hili ni tatizo gani? Kwa nini hii hali imenisumbua toka muda? Wahenga wanajaribu kupanda lakini wanagagabara. Inakitikisa jamani, basokuru na basokuruza, nyokuru na banyokuruza, jamani, kwa nini nimuguruka? Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, pote mnagagabara. Jamani, sokuru sokuru na banyokuruza, jamani, niangalieni kijana wenu, kweli mliniteua mukanipeleka kwote, karibu na asubuhi, karibu na jioni nikafika, mukaniwezesha kweli niwe na uwezo niweze kusaidia watu. Sasa kwa nini mnaniterekeza? Hadi na kwa watu wenye miguu mwili mzima nikafika, nikawaona. Sasa nipeni uwezo, mbona hamufunguki? Aibambe koyo.
Hivi mamtoko shikalile ikete mchini shimayo mkitaga mako kwenu ko mtatebaga. Hivi mwena hwale no kuchere akawirwa na nani ile sheria nao. Salijichukulia mkononi sheria. Eh? Wewe ulijichukulia mkononi. Kwani sisi tukuache sasa? Kwa nini tukuleke buli?
Kwanza huyo aliyekuwa anataka kuolewa na Jeremia yuko wapi? Yuko wapi huyo aliyosababisha kakangu sasa hivi ni mweu?
Si umpigie simu, kwani una namba yake na wewe naye?
Hivi akena kaka nani aka ntwentoro gitengo kwa kena kaka richi kitika tali akambute. Kanani aka? Hebu twende sasa hivi tuwaishe kwa huyo mganga. Tena naomba mniachie mimi tu. Nyene tena mkaendelee ukachola kachere. Urumla kapande kimlombe nsata kwa bantu ba mampereche mkatwale kukaya. Anipeleke kwa mganga huyu.
Basi twendeni niwapeleke.
Hebu kangirije tuje mayu. Twende sasa hivi.
Diana, usitoke nyumbani. Msubirie mpaka mwenzio aje. Ngoja mimi niwapeleke ati.
Shangazi, twende tu na mimi.
Eh? Bebe, alitwala kantu kwa kontolo kiti kwangu kuko. Jako kukiebe ningo konyiyo. Tulina shida nontumiwa wise mwenu yu. Twende sasa hivi, tujake.
Usiende kumpiga sasa huko.
Sasa hivi siwezi kuntula. Antwala kule mfumo nakiona nangwe bakashirikiana. Bakute ibiki kune ne honte mina kasubala kana lalile no nemeraga. Tumba tujake. Kangirijika.
Wewe mbona unapenda kuona una nani nani hivyo?
Na wewe nyamikie.
Mwache, mwache hivyo hivyo.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba,